Hujambo na karibu katika chaneli yako pendwa. Pia usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia nchini Tanzania Nape Nnauye amewataka wadau katika sekta ya habari nchini humo kufanya kazi za uchunguzi katika kipindi ambacho wadau wa habari wanalalamika uwepo wa sheria kandamizi. Kipi hasa anachomaanisha kwa kauli yake hiyo aliyoitoa jana katika maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Sikiliza mahojiano kati ya mwandishi ambaye alifanya naye mahojiano.
Moja, kuna haja ya kuwekeza kwenye habari za kiuchunguzi kwa sababu habari za kiuchunguzi ni gharama. Lakini ya pili, tunaweza kuangalia mifumo yetu ya sheria, mifumo yetu ya taratibu, namna ambavyo tunasimamia mambo haya, tuone ni kwa kiasi gani imeathiri uwepo wa habari za kiuchunguzi. Alafu tuone namna ya kusonga mbele, kwa sababu katika mazingira ya leo ambayo kila mtu anaweza kuandika habari yoyote akaituma, tasnia ya habari kuishi kwake kunahitaji tuwe na habari zaidi ya habari tunayoiona, na hizo ndio habari za kiuchunguzi.
Kuna sheria ya huduma za habari ambayo imetajwa kama sheria kandamizi ya mwaka 2016. Habari tu za kawaida wakati mwingine zinaandikwa zikigusa mamlaka, magazeti yanafungwa. Yaani serikali inakuwa na mamlaka ya kufungia gazeti. Huoni pengine hii inaweza kuwa sehemu ya kutia mashaka watu wasishiriki uandishi wa habari za uchunguzi?
Mzee Mwinyi aliwahi kutuambia kila zama na kitabu chake. Awamu ya sita toka imeingia madarakani imefungulia vyombo kadhaa vya habari vingi tu ambavyo vilikuwa vimefungiwa huko nyuma, na mpaka sasa hakuna hata kimoja ambacho kimefungiwa. Kwa hiyo inaonyesha kukiwa na utashi wa kisiasa, kukiwa na utashi wa kusimamia mambo, mambo yote yanakwenda. Hata hivyo, tumeahidi kupitia sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, na tuko kwenye mchakato wa kukusanya maoni na kupata ushauri na kufanyia marekebisho kadri itakavyowezekana.
Awamu imebadilika, rais kabadilika, wakati mwingine watu wanasema watendaji ni wale wale. Haileti mashaka hii.
Sasa ukiamua kufumba macho ukaamua kuwa kipofu, namna ya kukulazimisha kufumbua macho itakuwa ngumu sana kama watu hawaoni kwamba kuna magazeti yamefunguliwa, platform mitandaoni zimefunguliwa, hakuna mtu anafanyiwa tuliozoea kuyaona, na bado mtu anasema ni yale yale, basi huyu pengine anahitaji kupima akili.
Nape, wewe ni mwathirika wa shuruti ya vyombo vya habari. Uliwahi kuunda tume wakati ule ikaongozwa na wewe mwenyewe. Kilivamiwa kituo cha redio cha Clouds FM. Taarifa ya uchunguzi wako kabla haijatoka, pengine ukapoteza kazi wakati ule, na mpaka wakati huu yale yaliyofanyika wakati ule, mkuu wa mkoa alivamia kituo kile na mengineyo, hajafanyiwa chochote. Huoni bado zile ishara za watu kuwa na wasiwasi zitaendelea kuwepo kuhusu vyombo vya habari na mengineyo?
Kama mpaka sasa hivi watu wana wasiwasi, basi huo wasiwasi hata kikija kihama hautaisha.
Ni kwamba watu wangesema labda hatua sasa zichukuliwe, si mambo yamebadilika?
Ndio maana nasema hatua zipi zichukuliwe kama magazeti yaliyokuwa yamefungiwa yamefunguliwa, mitandao iliyokuwa imefungiwa imefunguliwa.
Uvamizi dhidi ya kituo.
Sasa kama nasema kama mpaka hapo bado kuna watu wana wasiwasi, hata tukienda kiama wasiwasi utaendelea.
Fikra zako wewe, mdau mkubwa katika sekta ya habari, kinapaswa kifanyike ili watu sasa wapate habari za uchunguzi Tanzania?
Nadhani jambo zuri hapa, ukiwa kiongozi huchukui monopoli ya maarifa ya kujua ya kila kitu. Unachofanya unashajiisha wenzako kwenye sekta wazungumze, halafu mkubaliane namna ya kwenda mbele, na ndicho nilichokifanya jana.